Ni matangazo moja kwa moja hapo katika viwanja vya shule sekondari Morogoro, karibu na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Shughuli ya kuaga miili sasa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa neno. Hebu tusikilize na kumtazama naye.
Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa yote mlioko hapa, makatibu wakuu, vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, viongozi mbalimbali kutoka serikalini, tunatambua uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa manispaa ya Morogoro, wanahabari wetu mnaoendelea kulihabarisha taifa hili, na wananchi wenzangu mlioko hapa na Watanzania wote mnaotuangalia kupitia mitandao yetu. Naomba nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameutumia mchana wa leo kule Dar es Salaam kuwatembelea ndugu zetu majeruhi pale hospitali ya Muhimbili. Mheshimiwa Rais amepita kwa kila mgonjwa kumjulia hali, na amefanya hivyo kwa kila mgonjwa kwa kuzungumza naye, kwa wale ambao wanaweza kujieleza. Ametumia nafasi hiyo pia kuwashukuru madaktari wa hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, lakini pia amezungumza na ndugu na jamaa pamoja na Watanzania waliokuwa pale jirani kwenye hospitali yetu ya Muhimbili. Mheshimiwa Rais ameridhishwa na huduma nzuri zinazotolewa na hospitali yetu ya taifa. Mheshimiwa Rais ameridhishwa na huduma nzuri zinazotolewa na madaktari wa ngazi zote na wale wahudumu wa hospitali ya Muhimbili. Na kwa kweli shughuli hiyo ya kuwatibu ndugu zetu kule Muhimbili inaendelea vizuri. Nilipokuwa hapa mchana, nilipotoa takwimu za vifo na majeruhi, nilisema tulikuwa na wagonjwa 68, tulikuwa na vifo 68 hapa Morogoro, na ndugu yetu mmoja majeruhi aliyekuwa anasafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa helikopta, kwa bahati mbaya sana alifia njiani na kufanya idadi ile kuwa 69. Naomba kutoa taarifa kwamba majeruhi wengine wawili wametangulia mbele za haki. Na sasa jumla ya vifo ni 71. Kwa hiyo taarifa ya sasa ni kwamba tuna Watanzania wenzetu waliotangulia mbele za haki 71, na tuna majeruhi ambao wanaendelea kupata huduma 59. Hapa hospitali yetu ya Morogoro tunao 16, na mimi nimetoka hapa kuwatembelea. Tunashukuru Mungu, wale hali zao angalau wanaweza kujieleza wote na wanaendelea vizuri na matibabu. Hata wao wenyewe wanakiri kwamba huduma inayoendelea hapa hospitalini kwetu ni mzuri na wanaridhishwa, na kwa hiyo sisi tuendelee kuwaombea. Lakini kule Muhimbili tuna majeruhi 43 ambao wanaendelea na huduma. Majeruhi wote hawa 59 tuendelee kuwaombea ili Mwenyezi Mungu awaponye na hatimaye warudi kuungana nasi kwenye shughuli zetu.
Nilipokuwa natoa shukurani za wote waliotoa mchango, nilijitahidi kuwataja wote, lakini kwa bahati nzuri tumeendelea kupata orodha ya watu ambao wameamua kujitoa sambamba na ndugu na jamaa waliofikwa na matatizo haya, pamoja na kusaidia pia serikali kwenye mchakato huu wa tiba. Na mimi jukumu langu kuendelea kumshukuru kila mmoja anayejitokeza katika kutoa mchango wake. Ndugu zangu, mama zangu, wazee wangu wa hapa Morogoro na Watanzania wote, tulitoa taarifa ya mchango wa damu mlioutoa. Niendelee kuwashukuru sana. Kwenye eneo hili bado tuna mahitaji makubwa. Yeyote anayewiwa kuchangia damu, hospitali yetu itampokea kwa mikono miwili na itamuongoza kupata mchango huo. Mbali ya majeruhi tu tulionao, lakini bado hospitali yetu inahitaji kuwa na benki ya kutosha ya damu itakayosaidia kila mgonjwa yeyote atakayekuja hospitali hii au vituo vya afya jirani, hata zahanati, kupata msaada wa damu pindi inapohitajika. Niendelee kushukuru tena vyombo vya dola. Kama ambavyo mnaona majeshi yote yako hapa yanashirikiana na sisi. Jeshi la Wananchi Tanzania, Jeshi la Polisi Tanzania, wako uhamiaji, lakini pia zima moto. Tunalo jeshi letu la akiba, hata vijana wetu wa skauti wako hapa. Tunawashukuru sana kwa kazi mnaoifanya. Bado mnatambua mahitaji ya msaada huu, nasi tuna imani kubwa juu yenu kwamba kazi hii tuko pamoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba taratibu zote tunaziweka vizuri. Tunawashukuru sana. Lakini pia tulipata misaada mbalimbali kutoka kwa wafuatao, ikiwa ni ziada ya wale wa asubuhi. Tunawashukuru sana Islamic Foundation kwa msaada wenu wa kurahisisha jambo hili. Mabenki yetu NMB, CRDB Bank, tunawashukuru sana, mmeshiriki kikamilifu kwenye mchango wa hali na mali kwa ajili ya kuwezesha zoezi hili. Msafiri Farmers pamoja na Vinish Farmers tunawashukuru sana. Tunalo kundi kubwa la viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wake waliokuja kutoa damu na kutoa pia na vijana waliofanya kazi ya kusaidia kupakia wagonjwa kwenye magari, kusafirisha kuja hapa, wengine walitoa magari yao. Tunawashukuru sana Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa uko hapa, tufikishie salamu hizi kwa viongozi wenzio wa mkoa, wanachama wako, lakini pia na viongozi wa chama ngazi ya manispaa. Tunayo kampuni ya tumbaku inaitwa TLTC, na wao wameshiriki kamilifu kutuunga mkono kwenye jambo letu. Tunayo supermarket inayojulikana kwa jina Muradi Supermarket, wamesaidia sana kutoa vyakula vilainishi kwa ajili ya wagonjwa wetu na pia huduma mbalimbali walizozileta. Kilosa halmashauri ya wilaya nayo pia imetufikishia michango yao. Mwisho, viongozi wetu wa dini waliokuja hapa mbele yetu na kuombea ndugu zetu Watanzania wenzetu ambao tunawashuhudia wamelala hapa mbele yetu wakiwa kwenye safari ya kwenda kwenye nyumba zao za milele. Viongozi wa dini tunawashukuru kwa dua zenu, na dua hii ni kwa sisi sote. Inawezekana yuko mtu ana dhehebu ambalo alikupata mwakilishi hapa. Sisi tunaamini mababa askofu wako hapa wote, shehe wa mkoa yuko hapa, Atakuwa amewakilisha waumini wote. Tuipokee sala hii na Mungu atatuongoza. Na kwa kuwa amewaombea ndugu zetu marehemu, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuweka roho zao ndugu zetu hawa peponi, mahala pema peponi. Amina. Baada ya matangazo haya sasa tunaona muda unakwenda, na kwa kuwa ibada ishafanywa na ndio hasa ilikuwa malengo ya jioni hii, na wasihi wana Morogoro ambao mko hapa, wakati magari yanakuja yanabeba miili hii tayari kwa kwenda kuwaweka kwenye nyumba zao za milele, wala ambao watapata fursa ya kwenda, basi mtatangulia polepole kwa utaratibu mzuri mpaka kwenye makaburi yetu ya Kola. Tulitamani sana tukio hili na ndugu zetu hawa tungeweza kuwazika eneo la tukio kama ambavyo wengine wanafanya kwa mujibu wa mila na tamaduni zao, kama ambavyo pia tulifanya kule Ukerewe, na kwa mila ya wenzetu wanasema lazima wale ndugu zetu wangezikwa kwenye fukwe ya ziwa ambako wamepata ajali, na sisi tungetamani tuwazike hata pale, na tungejenga mnara mkubwa unaowatambua, lakini eneo lile ni finyu, kwa sababu hatuhitaji kujenga kwenye road reserve, tunajenga kwenye ardhi iliyobaki. Lakini wote mnapajua pale, baada ya road reserve tayari makazi ya watu yapo, na hasa kuna kuta zile. Kwa hiyo tumeridhia wote kwenda Kola. Kwa hiyo sasa tuko tayari kuanza safari ya kuelekea Kola kwenda kuwalaza kwenye nyumba zao za milele. Asante sana kwa kunisikiliza, na baada ya hapa sasa tutaondoka polepole kwa utaratibu mzuri kuelekea huko sote polepole, hakuna shida. Tuende tukashuhudie tena kuwalaza kwenye makaburi yao. Asante sana.
Naam, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa utaratibu huo wa namna gani sasa miili ya wenzetu hii itaenda kupumzishwa, na miili yote hiyo sasa inaenda kupumzishwa katika eneo hilo la Kola, na utaratibu sasa wananchi hao wengine wale ambao wana uwezo wameambiwa watangulie kwa taratibu taratibu,